Nataka uweze kunipigia simu kwenye namba ya 0753588626. Halo, na namba ya 0672203088. Nipigie hiyo namba na niweze kukutabiria hapa hewani. Naongea na nani kutoka wapi? Namba 80 mwisho, 89 mwisho. Nitahudumia watu wachache tu kwa ajili ya kwenda kujiandaa.
Unaongea na Jacqueline kutoka Geita.
Naongea na nani?
Na Jacqueline kutoka Geita.
Nani?
Jacqueline.
Jacqueline.
Eh.
Jacqueline, habari yako?
Salama nabii.
Habari za Geita?
Habari za Geita nzuri, lakini mimi naumwa sana.
Unaumwa nini mwanangu?
Nabii, naomba nisaidie.
Unaumwa nini?
Na uvimbe kwenye koo na kwenye kizazi.
Una uvimbe, una uvimbe kwenye tumbo na kwenye kizazi, tumbo la uzazi.
Eh.
Pole mwanangu, ndio unalia hivyo. Umejaribu matibabu
Nimejaribu nabii, lakini imeshindikana.
na madaktari wameshindwa.
Wameshindwa nabii, naomba nisaidie.
O, mtazamaji wangu, kile kinachoshindikana kwa madaktari kwa Yesu tu inawezekana.
Eh.
Na kwenye madhabahu yetu hata leo ibadani asubuhi, kuna mwanamke ambaye alikuwa na tatizo la uvimbe na ilishindikana, na alikuja hapa na amepona tayari, na hata leo alikuwa anatoa ushuhuda.
Eh. Eh. Ndio nabii.
Mwanangu Jacqueline,
Ndio nabii.
ongea nyuma yangu, kamata pale penye uvimbe. Iko sehemu gani?
Eh.
Ipo sehemu gani?
Nisaidie nabii.
Hebu weka pale penye uvimbe, weka mkono, angalia ni hivi, weka mkono pale penye uvimbe, nifuatishe haya maneno, sema: Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu,
Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu.
na mimi ni kazi ya mikono yako,
Naamini mikono yako.
naomba uniponye
Naomba uniponye.
na naomba uniokoe
Mungu niokoe.
katika jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu.
amen. Baba, natamka kufuta uvimbe juu ya mwanamke huyu. Angalia anavolia.
Amina.
Unawaponya watu kupitia mkono wangu, unafufua wafu,
Amina nabii.
unafuta ukimwi, unafuta kisukari. Naomba ufute na kwa mwanamke huyu, anatufuatilia kupitia kwenye TV, amepiga simu akiwa analia.
Amina.
Naomba Mungu kilio chake leo igeuke kuwa msaada katika jina la Yesu Kristo.
Nabii, nisaidie Baba.
Nani Jacqueline,
Ndio.
nilivyokuwa naomba hapa, nimejiona nipo maeneo ya Kahama, samu ya Kahama, kwenu ni Kahama,
Ndio. Ndio nabii.
na Mungu akaniingiza kwenye ardhi hii, nikaingia kwenye nyumba kama unaniangalia hivi hivi nilivyokaa, nikigeuka nikiangalia nyuma hivi, kuna nyumba tatu zimejipanga na mlango unaangalia huku nyuma, kama unaniangalia hapo kwenye TV.
Ndio.
Na kwenye hii nyumba ninakuta mbele pale kuna makaburi kama manne, na kaburi mojawapo naona jina Gaudensia, na huyu Gaudensia anaweza kawa ni mama yako au bibi yako.
Ndio.
Kuna nani anaitwa Gaudensia kwenye familia?
Kwenye familia ni bibi alikuwa.
Ni bibi mzaa nani?
Ni bibi za amani.
Bibi mzaa mama.
Ndio.
Roho Mtakatifu ananichukua ananipeleka miaka kama 7 iliyopita. Huyu mwanamke huyu alikufa na kitu kinaitwa kansa, na alikuwa na kansa ya utumbo, kwa sababu I can see it clear, alikuwa na kitu kama kansa ya utumbo.
Ndio nabii. Eh.
Naona kati na ninapoongea na wewe hivi, Mungu ananiletea image yako na ananionyesha kaburi la huyu mwanamke. Naona kuna roho zinatoka pale zinakuja zinakuvamia, na hizo ndio zimeleta huu ugonjwa wa uvimbe kwako. Kwa hiyo ile roho iliyomuua bibi ndio na wewe sasa imesafiri inakuja kukuua, na hii roho imejumlishwa kwamba kwenye familia mmekuwa na bato, mmekuwa na ugomvi. Mama yako yupo?
Mama yangu yupo nabii.
Yuko wapi?
Yupo, lakini hana msaada na mimi.
Yuko anaitwa nani?
Mama yake
Anaitwa nani?
Pesa.
Betha.
Eh.
Sasa naona kuna ugomvi kwenye familia, na ndani ya miaka 7 wakati huyu bibi alipokufa, ninakuona wewe ulikuwa tu ni mtu mzima miaka 7 iliyopita.
Na wakati mko kwenye chakula, wakati mko kwenye msiba, kuna ng'ombe alichimbwa, kuna ng'ombe I mean, alichinjwa, na naona mwanamke akichukua damu akichanganya kwenye chakula ambacho wanapikiwa watu, na naona huyu mwanamke akinuiza akisema, watoto wa familia hii tutawaua kama tulivyomuua Gaudensia.
Ndiyo nabii. Eh,
Na toka hapo ulivyokula huu ugonjwa umedumu nao kwa miaka 7. Umedumu nao kwa miaka mingapi? Huu ugonjwa umedumu nao kwa miaka mingapi?
Miaka 6 sasa hivi.
Miaka 6 saizi. Mimi naona miaka 7.
Ndiyo.
Na huyu mwanamke ananuiza na anasema ya kwamba kwa hiyo wewe kwenye ule msiba ulipakuliwa chakula na huyu mwanamke. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Father, thank you. Father, thank you. Father, thank you for taking me back in 7 years at this funeral. Katika huu msiba Zontirimakanta Rama Mosaina. Beatrice. Beatrice ni nani? Beatrice, who is Beatrice? Mama,
Ndiyo.
Beatrice ni nani? Kuna mtu kwenye familia yenu anaitwa Beatrice. Huyu ni kama shangazi, ni nani?
Ni shangazi yangu nabii.
Unaweza ukakumbuka ambacho nakiongea? Naona akichukua chakula na kukukabidhi mkononi.
Ndiyo.
Ah? Hapa ndio uharibifu. Nitaongea na wewe private kwa mambo ya familia, lakini Mungu ananiambia hii roho imeshanuizwa kwako, na ndio maana ninaona walichukua damu iliyotokana na msiba wa huyu bibi, na walikuja wakakuosha.
Ndiyo.
Una roho ya kukataliwa, na hii roho imeenda kwako hadi kwa watoto kwenye ndoa huwezi ukakaa, kwenye uchumi. Sasa hivi mume wako amekuacha kwa sababu ni mgonjwa, mume wako amekuacha kwa sababu ni mgonjwa. Uongo kweli?
Ni kweli.
Ha?
Ni kweli.
Mume wako amekuacha.
Alinikimbia.
Alifanya nini? Alikukimbia,
Kimbia.
alikukimbia na amekuacha kwa sababu umekuwa ni mgonjwa na umezaa naye watoto watatu.
Ndiyo. Ndiyo nabii.
Ha?
Ndiyo.
Naona Johnson, namuona Johnson. Johnson ni nani? Johnson ni nani? Johnson ni mwanao.
Ndiyo nabii, ni mtoto wangu.
Naona Joyce mtoto wa pili wa kike,
Ndiyo.
na namuona huyu mtoto wa mwisho kabisa, naye anaitwa Jacqueline. Una mtoto anaitwa kwa jina lako, anaitwa Jacqueline. Ah, halo,
Hello?
kuna mtoto wa mwisho anaitwa Jacqueline.
Mtoto.
Mtoto wa mwisho anaitwa Jacqueline. Naona Johnson, naona Joyce, naona Jacqueline.
Ndiyo na Joyce.
Ah?
Joyce.
Joyce. Sasa hawa watoto wote ninaona kuna roho iliyotoka kule kwa mabibi imeshakuja, imevamia watoto wako, imevamia watoto wako. Na hii roho ni roho ya mauti, kwa sababu Mungu ananichukua tarehe 14 mwezi wa 7, na anapochukua tarehe 14 mwezi wa 7 ninaona majira ya saa 4 za usiku. Hayo ndio majira yaliyokuja duniani mwaka 1987 tarehe 14 mwezi wa 7, tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 1987, na ndio mwaka uliokuja duniani. Na Mungu ananionyesha ya kwamba wamedhamiria huu ugonjwa ukumalize, kwa sababu madaktari wameshasema wameshindwa. Ashukuriwe Mungu ya kwamba Yesu hatashindwa. Tarehe 14 mwezi wa 7 hawataki uvuke. Lakini Jacqueline, Mungu ananionyesha kwamba ukilala usiku unapambana, kuna roho zinakufuatilia, unalia, hauwezi ukalala usiku, unaota mara unapaa, mara uko magema, mara uko kwenye fungo, mara unapambana na watu. Mara nyingi unaota ng'ombe anakufukuza, ng'ombe anakufukuza. Mungu leo atakurehemu, na yeye asiporehemu Sayuni hakuna atakayekurehemu. Baba ananiambia atabadilisha historia yako leo,
Amina.
atabadilisha historia yako leo.
Amina baba.
Kuna wakati ambapo mume wako alikufukuza, alikukimbia, ulienda ukafanya kazi ba. Uliwahi kufanya kazi ba?
Ndiyo, nilishawahi kufanya.
Uliwahi kufanya?
Tulishafanyaga ndio.
Kuna mwanaume ulikutana naye na huyu mwanaume naye alikuwa ni mbaya. Thank you Jesus. Nitaongea na huyu mwanamke sehemu ya private. Nitahitaji utafute sadaka tu tukamwone nabii. Utatuma ili niweze kuongea na wewe. Lakini leo Baba, natangaza kufuta uvimbe huu. Kama ulivyomponya yule mwanamke aliyekuja leo ibadani na akashuhudia ya kwamba alikuja miaka 2 iliyopita na akaingia mto Jordan na nikamponya. Kama ulivyomponya mwanangu Juliet, mamake na Joshua, aliyekuwa na uvimbe kwa zaidi ya miaka 4, na baada ya hapo nikamwombea akapokea ujauzito akamzaa Joshua. Huyu mwanamke natamka kama nabii, machozi yake yalivyonigusa, wewe amekugusa zaidi, kwa sababu wewe ni roho. Natamka huyu mwanamke, nimefuta uvimbe huu mara ya kwanza, nimefuta uvimbe mara ya pili, nimefuta uvimbe mara ya tatu, nimefuta uvimbe mara ya nne, nimefuta uvimbe mara ya tano, nimefuta uvimbe mara ya sita, na mara ya saba imekuwa kwa neno kutoka kwenye kinywa changu. Jacqueline, Jumatatu utaenda kupima, usilie tena. Kuna wimbo naupenda wa rafiki yangu anaitwa Jose Chameleone, acha kulia shida za dunia.
Sawa nabii.
Huyu mwanamke analia, amenikumbusha huo wimbo, na Mungu ni mwisho wa kilio. Jacqueline, Jacqueline, nimefuta ugonjwa wako, na Mungu amenionyesha umezaliwa tarehe 14 mwezi wa 7.
Amina. Amina baba.
Umezaliwa tarehe ngapi?
Tarehe 14 mwezi wa 7 nabii.
Mwaka 1984. Zokarimakata. Mungu, sinaomba mkumbuke mwanamke huyu, na wote walioandaliwa kifo hawatakufa. Never. Hautakufa, utaishi, utaishi kuyasimulia matendo ya Bwana.
Amina.
Jacqueline, nimekupa uponyaji, nimekupa uponyaji na nimetuma neno la uponyaji.
Amina.
Sema nyuma yangu, sema asante Bwana Yesu. Ongea nyuma yangu, sema asante Bwana Yesu,
Asante Bwana Yesu.
umeniponya ugonjwa huu.
Ugonjwa
Kama ninavyotazama kwenye TV watu wanavyoponywa, kama ninavyotazama kwenye TV watu wanavyoponywa,
wote wanavyoponywa.
na mimi nashukuru kwa kuwa umeniponya
Nashukuru kwa kuwa umeniponya.
katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen. Utaenda kupima na utapiga simu katikati ya wiki hapo Jumatatu. Nataka Jumatatu jioni niwe na result. Sasa wewe usitume sadaka tu tukamwone nabii. Wewe piga simu. Piga simu ya kwamba mimi niliombewa, nimeenda kupima na kuhakikishia, if I be a man of God, machozi yako Mungu ameona na imani yako na umekuwa mzima. Pengine huyu tu ndio leo niliitwa hapa niweze kumhudumia, kwa sababu naona kama muda wangu umeisha. Hapa kuna mtu namba 36 yuko mwishoni. Jacqueline, Mungu akutende kwa mema na kubariki. Utapiga simu, utapiga simu.
Amina baba.
Haya, unapopiga simu unapunguza TV yako mpaka mwisho. Mtu nimemtunza huku. Okay. Asante sana kwa kusubiri. Mwana namba 75 utaningojea kidogo. Nakaribia kumaliza. Naongea na nani kutoka wapi hapa? Simu zinaingia kama maji.
Naongea na Jacqueline kutoka Geita.
Nani?
Jacqueline kutoka Geita.
Jacqueline, habari yako na unataka Mungu akutendee nini?
Nashuhudia Mwenyezi Mungu alivyonionyesha miujiza.
Unashuhudia Mwenyezi Mungu alivyokuonyesha muujiza wapi?
Alinionyesha miujiza, nilikuwa na uvimbe kwenye na tumbo la uzazi na kwenye Geita.
Ulikuwa nayo alafu nini kikatokea?
Nimepona nabii, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Umepona kwa namna gani? Kwa kutazama TV au kwa namna nabii alikuombea?
Nabii uliniombea, nashukuru.
Lini? Nilikuombea lini?
Uliniombea Alhamisi.
Nilikuwa hewani kama hivi
Ilikuwa Jumamosi nabii.
Jumamosi. Jacqueline, ulikuwa unaumwa nini?
Nilikuwa na uvimbe kwenye goita na kwenye kizazi.
Ulikuwa na uvimbe kwenye goita na kwenye kizazi.
Ndio nabii.
Wewe ulipiga simu wiki moja au wiki mbili kutoka Geita,
Ndio nabii.
ambayo nilikuwa nakuombea unalia.
Ndio nabii.
Ndio wewe.
Ndio.
Ambaye nafanya nakumbuka, si watazamaji mnaweza mkakumbuka wiki moja wiki mbili, kuna mtu nilimwombea ndo navuta vuta. Kwa hiyo nini kimetokea?
Nimepona nabii, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Umepona uvimbe na goita?
Nimepona nabii.
Umejuaje umepona? Umeenda hospitalini?
Nimeenda nimepima, uvimbe hamna na ugonjwa umepona nabii, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nakushukuru na Mwenyezi Mungu namshukuru.
Umepona.
Nimepona.
Jacqueline, umepona.
Nimepona baba.
Ulinipigia simu ukiwa wapi? Geita.
Nilikuwa Geita.
Hebu washuhudie watazamaji, uvimbe ulikuwa nayo kwa muda gani na goita alikutesa kwa muda gani?
Nilikuwa na miaka mmoja na nusu.
Mwaka moja na nusu. Nini, goita au uvimbe?
Zote miwili nilikuwa na uvimbe na kwenye kizazi na goita shingoni.
Kwa mwaka moja na nusu.
Ndio nabii.
Ulienda hospitalini ukapima kwamba una uvimbe?
Na nilipima na uvimbe na sasa hivi nimepona, namshukuru Mwenyezi Mungu na kushukuru nabii.
Baada ya kukuombea umeenda kupima?
Nimepima nabii, namshukuru Mwenyezi Mungu na kushukuru na wewe baba.
Wewe wakati nakuombea nilikutabiria, nakumbuka kama nilitabiri tabiri, eh?
Ulinitabiria na ukaniimbia wimbo.
Ha?
Ulinitabiria ukaniimbia wimbo nyamaza kulia.
Nikasema nyamaza kulia.
Shida zitakuishia nabii.
Kwa hiyo sasa umepiga simu kushuhudia.
Nimepiga simu kushuhudia nabii.
Hebu usikate simu, usikate simu. Mtazamaji wangu, huyu mama alikuwa na uvimbe na alikuwa na goita, na nilimwombea hapa live, nadhani kama ni wiki iliyopita au ile wiki nyingine
Wiki iliyopita.
nilimwombea hapa na nikamwombea na nikakemea hiyo roho. Na unajua nabii, sauti ya nabii ni sauti ya Mungu. Umeona huyu jamaa ambaye yuko Monduli, wakati unafungua TV, huyu aliyepiga simu huyu Freddy, naye mkono wake ulikuwa ni kama umepooza, umepooza kabisa, unamuuma, hawezi kufanya lolote kwa miaka 6. Lakini baada ya kuomba, umeona ile nani imetoka kwenye kwapa, ina sura kama ya mbwa lakini ina rasta, akaivuta akang'ang'ana baada ya maombi. Huyu baada ya maombi ameenda kupima uvimbe na goita imeisha. Nani mwanangu, nani? Jacqueline,
Jacqueline kutoka
familia yako wanasemaje kuhusiana na muujiza wako?
Naona na kusema nabii, nakushukuru sana, nitakutumia sadaka.
Utanitumia sadaka.
Ndio nabii.
Na we mwenyewe unazungumzaje kuhusiana na muujiza wako?
Pia nakushukuru na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutendea miujiza.
Kwa hiyo Jacqueline, umepona hapo kabisa.
Nimepona baba.
Bibi siamini, hebu niambie, labda hapo una mtu mwingine ambaye uko naye anithibitishie kwamba umepona. Una nani hapo
Yuko mtoto wangu ni mdogo sana, hataweza kushuhudia.
hataweza kushuhudia?
Hataweza baba.
Kwa hiyo umepokea muujiza. Una neno gani la kuambia Watanzania na wote wanaotutazama kupitia Eagles TV na The Sniper One Television duniani kote? Una jambo gani la kuambia?
Na jambo la kwamba wamwamini Mwenyezi Mungu na kuamini baba. Kwamba wewe ni Mungu, yani Mungu wangu. Yani,
Ndio. Jackie, kuna watu wana ukimwi, kuna watu wana kansa, kuna watu wana uvimbe, kuna watu wana tezi dume, kuna watu ni vipofu. Unadhani ya kwamba wakiombewa na nabii watapona?
Watapona kwa jina la Mwenyezi Mungu na nabii. Yaani kwa jina la Mwenyezi Mungu watapona.
Ndio.
Kama mimi nimepona, na mimi na wenyewe watapona baba.
Ndio. Labda ulijaribu kutafuta matibabu maeneo mengi,
Nimejaribu sana kwa njia za kienyeji lakini ilishindikana.
ulienda hadi kwa waganga,
Hata kwa njia za kienyeji lakini ilishindikana.
na umekuwa unatazama TV kila siku,
Ndiyo baba.
unaona jinsi Mungu anavyotenda miujiza mingapi kupitia mkono wa nabii.
Mungu amefanya muujiza.
Ndio.
Ndio.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mwanangu Evana. Ninakushukuru kwa ajili mwanangu unaitwa nani? Jacqueline. Nilikuwa nasoma comment hapa kwenye YouTube, kuna message imeandikwa hapa, si Evana, sasa ndio jina limeenda huko mdomo. Na nashukuru kwa ajili ya mwanangu nani, Jacqueline. Asante kwa ajili ya uponyaji wako, na asante kwa ajili ya yule mwingine Fredi na wote ambao wana matatizo, natuma neno la uponyaji juu yao katika jina la Yesu. Jacqueline, ongea nyuma yangu, sema: E Mungu wa baba yangu,
Mungu na baba yangu,
nakushukuru.
nakushukuru.
Nilikuwa na uvimbe,
Niko na uvimbe,
nilikuwa na goita,
niko na goita,
lakini baada ya nabii kuniombea
nabii kunaombea,
nimepona.
nimepona.
Huyu ndiye nabii wangu
Huyu nabii wangu
na hii ndio madhabahu yangu.
madhabahu yangu.
Nakushukuru. Naomba na wengine waponywe zaidi
Naomba na wengine wapone
katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Jacqueline, Mungu akubariki na asante sana kwa kupiga simu. Nataka utatafuta namna ya kuweza. Umesema uko wapi? Geita. Hebu tafuta sasa nauli uje kuniona rasmi Dar es Salaam, sawa?
Geita ndio. Sawa nabii.
Asante, Mungu akubariki, wasalimie Geita. Huyu ni mwanangu Jacqueline aliyekuwa na uvimbe pamoja na goita, lakini Mungu akamponya na Mungu amemkomboa kutoka katika hiyo roho. Nilimwombea wiki iliyopita na nilimtabiria, na nadhani ushuhuda huu utaunganishwa na ule ushuhuda wa kwanza ili uweze kuona jinsi Mungu anavyotenda kazi. Hapa unaruhusiwa tu kuingia na matatizo yako, lakini hauruhusiwi kuondoka navyo.
Arusha.
Kutoka Arusha, habari za Arusha?
Ndio. Mwaka jana tuliongea nabii, nina kaushuhuda kidogo.
Una ushuhuda? Hakuna ushuhuda mdogo wala mkubwa, ushuhuda wote ni the same. Wewe mshuhudie Mungu.
Niliwahi kuumwa mkono, kama unawahi kukumbuka, kuna siku umewahi kuomba usiku na ulivaa ulifunika skafu unaumwa mkono. Ukiwa na kitu kama na
Uko Monduli. We Fred wa Monduli.
ndio.
Wakati naomba nikiwa pale chini na vijana wangu tumepiga magoti, nimevaa nani fulani mwanzoni kabisa tunafungua TV.
Yes.
Hebu niambie, ongea na watazamaji nikusikie.
Kwa hiyo mkono umepona kabisa nabii.
Mkono umepona kabisa.
Yaani haijaitokea kila chenye inaonekana king'amuzi kwa sababu yako na jana natuma sadaka kidogo 10,000, 5,000, lakini sijaipata. Lakini leo naona Mungu amenionekania.
Hebu ongea na watazamaji wanaotazama duniani kote na Tanzania kote, wajue Fred ulikuwa unasumbuliwa na nini na nini ambacho Mungu alitenda. Maana wengi sasa pengine wakati huo pia walikuwa hawajatupata kwenye TV.
Nipo mbali.
Ha?
Halo, nipo mbali kwa na situmie kifaa chochote chapo zaidi ya maombi ambayo ulikuwa naomba na watu watazamaji kwenye TV.
Ndio.
Mimi ni miongoni mwa waliochukua waliopokea unabii na uponyaji.
Nilikutabiria na nikakuponya. Ulikuwa unaugua nini? Mkono wako ulikuwa na nini?
Nilikuwa naumwa mkono wangu ulikuwa unaumwa sana, yani siwezi chukua kitu chochote, wala hata kuoga siwezi.
Ehe.
Lakini kuna kitu kama mdomo kubwa ina rasta hivi, nilishindwa kuivuta, nililala chumba kingine, ikawa mwenyewe kulala na mke wangu, lakini nilipoivuta ile mkono kushindwa kufika, lakini ghafla ile nikakishinda, nikakirusha nje, yani ina mdomo kubwa alafu ina rasta.
Hebu nieleze vizuri, unaposema kwamba ulikuwa huwezi kushika kitu, ulikuwa huwezi kuoga, ilikutesa kwa miaka mingapi?
Ndio. Hata miaka kama 6 hivi.
Miaka 6.
Yeah.
Na ulikuwa wakati sasa baada ya nabii sasa kukuombea kupitia program kama hivi live kwenye TV, umesema nimesikia umesema kitu kama mdomo wa mbwa.
Ndio.
Ulikuwa unamaanisha nini?
Yaani wakati ya ilikuwa ni hivi, wakati nimelala usiku, baada ya maombi nikaenda kulala. Ile maombi nafikiri ilienda mpaka saa 4 saa 5 kasoro hivi.
Ndio.
Nimeenda kulala, njozi imekuja, yani wakati na nimekuja nimeshindana na ile kitu ambacho kiko papa, nimepambana nacho nikakirusha nje kama vile ikapita dirishani.
Ehe.
Sasa naangalia nje hivi na neti nimeshaikata, nilikuwa ndani ya neti.
Unamaanisha kwamba baada Fredi, unamaanisha kwamba baada ya maombi ulienda kulala chumba kingine, na ulipoenda kulala chumba kingine kikatokea kitu kama mdomo wa mbwa kwenye kwapa,
Na baada ya maombi alafu ina rasta imesukwa rasta hivi,
imesukwa rasta, lakini una mdomo wa mbwa.
yani
Kwa hiyo
wakati naota navuta hivi na mkono ambao umwe najaribu kuitoa kwenye huu papa sasa, na mkono unashindwa kufika huu wa kulia ambao iko kwenye mkono wa kushoto.
ehe,
Sasa wakati navuta nikashindwa kuifikia, ile nilipoifikia tu nikavuta hivi ndio ikapitiliza hivi
ndio. Kwa hiyo ukaivuta ikatoka.
Baada ya naomba kuanzia kesho mpaka wa leo.
Hiyo ilikuwa ni baada ya nabii, ilikuwa ni baada ya nabii kukuombea na ilikuwa ni baada ya nabii kukutabiria.
Ndio,
Na ulipoivuta siku ile ndio mkono ukapona mpaka leo.
mpaka wa leo.
Na hicho kitu kilikuwa ni kama mdomo wa mbwa, lakini kimesukwa rasta.
Kwa kweli ni kitu cha ajabu sana kwenye ndoto, wakati naiona na wakati naivuta kwa katika ulimwengu wa roho, kwa ni kitu cha ajabu sana. Mpaka asubuhi na mwelezea wangu hii kitu una kitu unajua, jana kwenye maombi nimeota nikafanya, akasema kwa mdomo unaka hivi na rasta mweusi, akawa anashangaa, lakini tayari nimepona. Ndio lakini bado na
Hebu usikate simu mtazamaji. Wakati tumefungua TV ya Eagles Television ulikuwa actually ni mwaka juzi, si ndio eh?
ndio
Na huyu hawa ni watazamaji wetu wa mwanzoni mwanzoni, ndio maana nimemkumbuka. Alikuwa anapiga simu sana, tulikuwa tunaomba hapa live. Hata sasa hivi tu tutaanza tena program nikiwa kwenye kipindi hivi naomba live ni sasa, tukiwa tunafanya maombi, huyu akawa yuko anaomba pamoja na sisi, na wakati huo nilikuwa nilishamtabiria, nilishaona haya matatizo, jinsi mikono yake ilikuwa, mkono wake hawezi kuoga, yani hana nguvu, mikono inauma kwa miaka 6.
sawa,
Nikakemea ile roho, na alipoenda kulala usiku akaona kitu kina kwa macho, kitu kinatokea kwenye kwapa na kinatokea lina mdomo wa mbwa lakini limesukwa rasta, akalivuta linang'ang'ana, lakini baadaye akalivyotoka mpaka hapo unavyoona kile kitu kitachomoka mkononi mwake na kikatokomea dirishani, dirisha ilikuwa imefungwa lakini kikatokea huko. Kuanzia hapo ndio hakuwahi kupigaga simu, hata sijui, ndio leo hii anapiga simu anasema kwamba nilimwombea akapona. Fred, iko hivyo ulivyoeleza, si ndio?
Ndio dadi.
Kuna watazamaji ambao wanakutazama Eagles Television na The Sniper One Television, una jambo gani la kuwaambia?
Mimi nawashauri waendelee kutazama The Sniper One, The Sniper One TV kwa sasa. Sasa hivi nahamia kwenye The Sniper One, waendelee kupokea miujiza na maelekezo kutoka kwako ambayo na mafundisho neno la Mungu pia na maombi ambayo unaendelea kuyaombea, unaendelea kufuatilia kabisa.
Ndio, ndio. Amina. Mtu akikuuliza The Sniper One, Nabii Joshua Makondeko ni nani, utamwambia nini kwa haraka?
No, sijui nisemeje kuhusu kwamba kuhusu wewe.
Ndio.
Mimi ninapokuona wewe ni mtu ambaye Mungu amekutuma kupitia kazi hiyo, maana unaongeaga mimi toka tumboni mwa mama yangu nimeshaandikwa ni nabii wa kuponya, wa kumaliza matatizo ya watu.
Ndio.
Kwa hiyo hilo halipingiki na hakuna wa kulipinga, na utazidi kuwa na Mungu aendelee kukuchunga.
Mwisho, unadhani mtu akitazama The Sniper One Television na Eagles Television, na kama sasa hivi tunahamia maudhui yote anahamia The Sniper One, na unadhani anaweza akaponywa akiwa na imani kama ulivyokuwa nayo, hata akiwa Mwanza, akiwa Mara, akiwa Zambia, akiwa Malawi?
Namshauri awe na imani, achukue imani kama hii ya kwangu.
Na umeona ushuhuda ngapi kwenye TV zetu toka ulivyoanza kutazama TV kuanzia mwanzo mpaka leo?
Yaani ni ushuhuda mwingi mwingi, hazina idadi.
Asante sana Freddy.
Yaani wengi wanaweza wakasema wanapanga watu, lakini zile za tit for tat watu wanajikuta anakutana nacho. Sasa ile ndo inajenga wengi, lakini sasa hivi hiyo biashara hakuna ya kudanganya watu, eti watu wanaanza kuongelea labda hapa ndani hapa, hakuna, ni real real,
Hapa kwenye madhabahu yetu miujiza yote ni real. Kwa mfano juzi kuna mwanamke,
yani moja kwa moja, hakuna miujiza majinga upo.
hawa vijana wangu wanaweza wakanikumbusha.
Kama mimi nimepokea nikiwa huku ambapo sijafika hapo na nina ushuhuda, nafanya shughuli zangu japo uchumi umenikataa, lakini bado na imani Mungu atakuja kuniinua tu.
Ndio. Amina Fred, naomba Mungu atenda kutenda kwa mema. Endelea tu kutazama TV, lakini pia unaweza ukapanga safari uje na Mungu atakutenda kwa mema.
Sawa,
Asante sana kwa kupiga simu, endelea kufuatilia. Kesho tuabudu pamoja na hapa hapa The Sniper One Television ndio nyumbani. Amen.
asante sana.
Na mimi ndio babako. Kata simu nipokee simu ya mtu mwingine. Watu wanatupa magongo, watu wanaacha kansa zao madhabahuni, ukimwi, watu wanaponywa macho kama unavyoona, na siku ya kesho ni mto Jordan.